Rais Donald Trump wa Marekani amejigamba kuwa kwa kusema kwamba hakuna shaka kwamba Marekani imepata ushindi mkubwa dhidi ya Irani baada ya kukubaliana kuhusu kusitisha vita kwa wiki 2. Akihojiwa na taasisi moja ya habari Agence France Presse baada ya tangazo lake, Trump alisema kwamba urani iliyorutubishwa ya Irani itajadiliwa kikamilifu chini ya makubaliano hayo ya kusitisha vita, vinginevyo nisingekubali, Trump alisema bila kutoa maelezo yoyote kuhusu kile ambacho kingetokea kwa Irani. Alipoulizwa kama angerudi kutoa tena vitisho kama vya awali vya kuharibu mitambo ya nishati na madaraja ya Irani ikiwa makubaliano hayo yangevunjika, alichosema, utalazimika kufuatilia hii. Trump ambaye anatarajiwa kusafiri hadi nchini China mwezi ujao kukutana na mwenzake rais wa China Xi Jinping. Alipoulizwa kama China ina mpango katika usitishwaji wa vita hivyo, alisema nasikia hivyo. Huyu jamaa bwana hajawahi kufeli na wala hajawahi kuonesha kwamba yeye amefeli. Lakini kufuatia kwamba Marekani imeweza kukubali makubaliano au masharti 10 kutoka kwa Irani, ni namna ambavyo Marekani imeona hasara kubwa ya kuendelea kupigana na vita hii. Wananchi wa Irani walikuwa tayari kabisa kupambana na wako tayari kuharibiwa hadi miundombinu yao, lakini wasingekubali kuweka silaha chini hadi Trump anyoshe mikono juu. Lakini mwamba amekuja kivingine na kuweza kupindua kusema kwamba yeye mwenyewe ameshinda vita hii ambayo ilikuwa ni kubwa sana na ambayo imekuwa na madhara makubwa sana kiuchumi duniani kote.